Usimuona ndugu zetu juzi.
Sawa. Anayekutazama hivi sasa anahitaji kufahamu jina lako ni nani?
Mimi naitwa Fadhili Musa, ukipenda niite Man B au Baba Ikram.
Mani B ama Baba Ikram, kiwango cha leo hii Yanga umekionaje?
Baba Ikram, yes. Kiwango kwenye upande wa kiwango kidogo, unajua walikuwa wanacheza kwa kurelax. Na ukicheza kwa kurelax, unajua unacheza vile unavyosema bwana hiki kitu ni cha kwangu. Kivyo vyote matokeo yoyote yatakayotokea, lakini kwa kulinda heshima. Kwa kulinda heshima ukasema ngoja kwanza ili hawa TP Mazembe wasituone kwamba bwana walitufunga kwa bahati mbaya, ngoja tuwapige kimoja, alafu tulirelax vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kombe naliona kabisa linakuja Tanzania. Kombe la shirikisho brother linakuja Tanzania, naliona.
Linakuja Tanzania kwa kiwango hiki hiki cha leo Yanga.
Sio cha leo. Leo wamecheza kwa kurelax, nielewe vizuri. Leo wamecheza kwa kurelax, Yanga wamecheza kwa kurelax, hawajaitaka mechi. Mechi hawajaitaka. Wamecheza, yani wamecheza kwamba bwana tushafuzu, isipokuwa litakalotokea lolote, ingawa kwamba lengo ni tukae kileleni. Yes. Ila Yanga naona kabisa kombe la shirikisho linakuja Tanzania.
Kiwango cha Metacha Mnata Boniface hii leo umekionaje?
Metacha anakuja. Metacha brother anakuja. Ni yule Metacha ambaye mwanzo alikuwa Yanga, namuona.
Diarra ajipange hapa.
Bado. Bado kwa Diarra atabaki kuwa katika nafasi yake. Lakini Metacha anatuondoa hofu mashabiki. Kwa sababu unajua kuna muda ilikuwa inafika kunasema kweli Metacha, lakini leo Metacha ameonyesha kwamba Diarra asipokuwepo Metacha yupo. Hamna shida.
Kukosekana kwa Khalid Aucho, Djigui Diarra pamoja na kocha wenu Nasreddine Nabi ilikuwa tatizo kwa upande wenu?
Haijawa tatizo sana. Ingawa ni matatizo madogo madogo yanatokea kwamba angekuwepo fulani lile pengo linaonekana, angekuwepo fulani lile pengo linaonekana. Kukosekana kwa Nasreddine Nabi, kukosekana kwa Khalid Aucho, kukosekana pia kwa Djigui Diarra. Pengo lipo, lakini timu umeiona. Timu umeiona.
Juzi Simba ilicheza kule Morocco, wameshinda, wamefungwa goli 3-1.
Makolo. Makolo. Umeshinda wapi brother? Wewe Simba, mwanahabari, wewe Simba.
Goli 3 kwa usinitoe lini? Wameshinda wamefungwa goli 3.
Brother, wewe ni Simba. Ngoja niwe mimi mwanahabari, wewe ni Simba.
Hapana.
Wewe sio Simba.
Yaani unanivuruga.
Maana naona umelazimisha umeshinda, umeshinda, umeshinda.
Unanivuruga.
Kolo ameshinda wapi brother?
Simba imefungwa goli 3-1.
Yes. Kolo.
Kwa hiyo unasema wewe, mimi najua Simba imeshinda. Simba imefungwa goli 3-1. Kiwango chao kilikuwa bora zaidi. Na baadhi ya wadau wanasoka wapenda mpira wamesema kwamba Simba imeshinda vizuri, lakini imefungwa. Leo Yanga imeshinda lakini imeshinda vibaya.
Kwa hiyo brother, yani wewe kabisa mimi umekaa darasani wewe ukasomea hii habari. Sawa. Yaani uwe bora alafu ufungwe. Alafu goli tatu.
Inatokea
Goli tatu uwe bora ufungwe goli tatu. First position hazina sababu kwenye ule mchezo wewe.
kufungwa kwenye kucheza vizuri na body position vitu vitu tofauti. Unaweza kucheza vizuri lakini kuna baadhi ya makosa madogo madogo unaweza ukaruhusu, mwisho wa siku bado wakakuadhibu.
Kwa nini sasa usababishe kosa? Kwa sababu kosa ndio linakuadhibu.
Kwani finali ya mwaka 2012 Chelsea na Bayern Munich. Bayern Munich anaongoza body position mwanzo mwisho, lakini mwisho wa siku Chelsea hakuwa bingwa.
Brother, mimi naona wewe mwanahabari wewe ni Simba. Tuongee habari za Yanga wala.
Kiwango chenu tunakifananisha na Simba ambacho wao wamefungwa, nyewe mmeshinda, lakini kiwango chenu hii leo kimekuwa doro. Sio Yanga ile ambayo tunakuwa tunaifahamu sisi.
Ila imeshinda. Kwa hiyo bado ilikuwa ni bora brother. Yanga ilikuwa ni bora.
Yanga imeshinda,
Huwezi kuwa bora ukafungwa. Yaani ukisikia Yanga ameshinda, alikuwa bora. Monastir ameshinda, alikuwa ni bora. Kolo kapigwa chuma tatu, hamna ubora mzee. Kapigwa tatu hapa kwa Mkapa, tena mbele ya gari amerudisha Rivers.
Tunaiona Yanga kufuzu hatua za mbeleni.
Na ndio maana nikakwambia mwanzo brother, kombe la shirikisho naliona Tanzania likiletwa na wanajangwani.
Hawa Yanga.
Hawa wa Yanga wanajangwani mzee.
Neno moja kwa Cedric Kaze.
Cedric Kaze na mkubali. Cedric Kaze na mkubali ni bonge la kocha. Asipokuwepo Nasreddine Nabi, falsafa inatumika vyema fresh. Nafikiri Cedric Kaze umemwona alikuwepo hapa kabla hajawa kocha msaidizi mzee. Alikuwa kocha mkuu.
Sawa ndio.
Na mambo ulikuwa unayaona alikuwa anaenda barabara kabisa. Kwa hiyo Cedric Kaze nafikiri ni kocha ambaye hatuna mashaka naye. Asipokuwepo Nasreddine Nabi kama hivyo anakiendesha kikosi vizuri. Nafikiri Yanga iko bora. Sisi mzee asipokuwepo fulani bado matokeo ni yale, yani kukosekana kwa Aucho sababishi kwamba eti wewe ufungwi. Yani utapunguza labda idadi ya magoli lakini kipigo kipo pale pale. Brother, wajiandae tarehe 16 mzee.
16.
Yani wajiandae tarehe 16.
Sio na nyie mjiandae.
Sisi si brother, tuifikirie Simba kabisa yani. Alafu haipo kabisa akilini kwetu mzee. Kolo. Mbumbumbu. Si umeliona ile wameenda kucheza ile neno alijua ile pale. Mutambarasa kule Morocco. Ile maana yake brother ni mambumbumbu. Na wale jamaa kile ni Kiarabu mzee.
Lugha gani? Wewe unaniambia manake
Kile ni Mutambarasa ni mambumbumbu.
Tambarasa.
Ni mambumbumbu mzee. Mambumbumbu. Na ile Adenirage mwanangu aliongea, nyinyi Simba ni mambumbumbu. Kwa hiyo wale wana Morocco kule walishalisikia ile neno kama tunacheza na mambumbumbu mzee. Kwa hiyo
Mwekezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi anasema kwamba Mayele hamjui na wala hamtambui.
sasa brother wewe unafikiri hata kwani nikukumbushe kitu kimoja. Kuna kocha mmoja saizi hayupo kwenye hicho kibarua, alikuwa kocha wa Namungo. Alikuwa ni nani yule mzee, namheshimu sana mzee nani?
Ni mzee au?
Kocha wa Namungo kama utakuwa na kumbukumbu amemaliza, ameachwa juzi juzi tu. Alikuwa amechezea, alishawahi kuisimamia Simba pale. Umeshanielewa? Julio. Yes, Julio. Alimkataa sana Mayele pale, kamkataa kweli kweli. Kaja kuchezea kipigo. Akasemaje? Ah bwana, unajua huwezi kumwacha mwanao, kamsifia mtoto wa jirani. Umenielewa? Mo yule ni mfanyabiashara brother. Alafu mpira haitakiwi upate faida duniani kote mzee. Sawa? Yaani uwekezaji wa klabu na jinsi unavyolipa mishahara wachezaji na thamani ya kombe. Yaani ukisema ufanye hivyo mzee, bado dunia mzima ingekuwa mpira sasa hivi ishakufa. Mo mzee sio mchezaji, sio mwekezaji.
Neno lako tafsiri yako ni nini labda?
Tafsiri yangu, yani yule mzee anawapiga Simba. Na ndio maana analalamika, analialia sana, anawapiga Simba. Unafikiri mzee Gharib GSM apate hasara? Anapata hasara lakini anapambana. Leo mzee umemwona kwenye screen pale. Yuko na kikosi kule. Inatakiwa uwe vile mzee. Katumbi umemwona pale uwanjani amekaa. Niambie moja hapo mechi tu ya kawaida ya kirafiki lini umemwona pale uwanjani? Huwezi kukaa huko mzee, unakaa ofisini huko na unaendesha makampuni yako alafu unalalamika eti mpira mimi napata hasara. Duniani kote mzee, mpira
Amesema kwamba kama ikiwezekana uongozi wa Simba benchi la ufundi likimpelekea ofa la kumtaka Mayele, yeye yuko radhi kabisa kutoa hela.
sasa unamsajili vipi mtu mchezaji umjui? Okay.
Ndio kauli yake sasa hivi.
Sasa unamsajilije mchezaji usiyemjua brother? Yaani unaenda kuomba ajira kwenye kampuni huna vyeti, alafu unataka, alafu unajisikia unasema bwana mimi mfanyakazi bora, nimesoma. Vyeti viko wapi? Unasema mimi bwana nina uzoefu. Ulifanya kampuni gani brother? Kwa hiyo Mo mzee, Mo anawapiga.
Anawapiga Simba.
Mo anawapiga sana.
Lakini Simba ndio klabu ambayo
Wamletee GSM timu brother. Wamletee GSM timu aimiliki. Atamiliki vilabu vyote brother. Ataimiliki Simba, ataimiliki Yanga, maisha yanaenda. Yes, timu haiwezi, anakula hasara.
Simba ndio klabu kubwa inayofahamika nje ya Tanzania.
Klabu kubwa. Wapi na wapi?
Si Afrika.
Afrika kubwa ina nchi karibu hayo wastani 54. Afrika wapi?
Kwani wewe unapofahamu ili klabu iwe kubwa inatakiwa iwe nini na nini au iwe na sifa gani?
Brother, wewe ndio umeniambia kwamba Simba ni klabu kubwa. Inafahamika Afrika. Sasa ungenipa mfano mimi ningejua kweli Simba klabu.
Kihistoria imeingia mara tatu robo finali, klabu bingwa barani Afrika, kombe la shirikisho mara moja. Na isitoshe kwenye baadhi ya tournament mashindano Simba imeingia kwenye Africa Super Cup. Wewe uko wapi?
Hiyo kuingia kwenye Africa Super Cup ni mapendekezo. Wenyewe wamekaa, sio ni FIFA, sio ni CAF, wamekaa wakachagua bwana Tanzania tunaipendekeza Simba. Nchi fulani tunaipendekeza timu fulani. Kwa hiyo hiyo brother, kuchaguliwa kwenye Super Cup isikupe shida brother.
Sasa kwa nini pendekezo Simba? Kwani hapa Tanzania hakuna vilabu vingine?
Wao wameangalia ni timu gani kwa miaka hapa karibuni, miaka miwili mitatu imeshiriki sana kwenye mashindano ya CAF. Na ndio kigezo ambacho wamekichukua.
Kwa hiyo jibu langu na swali langu linarudi pale pale kwamba Simba imeingia mara tatu robo finali na mara moja.
Sawa, nakubali. Lakini usiniambie kwamba ni kubwa. Yaani kuingia mara tatu haimaanishi kwamba ni kubwa. Yaani ili mimi nikubali Simba ni kubwa. Yaani cha kwanza ingia nusu finali. Hicho kigezo changu cha kwanza. Nusu finali. Sio robo tena. Cha pili, nione kabisa kwamba Simba amecheza finali. Sio, unanielewa vizuri brother? Simba alete kikombe, vigezo vitatu. Aanze nusu finali, nimuone Simba anacheza finali, nimuone Simba ananiletea kikombe hapa. Nitasema kweli Simba ni kubwa brother. Lakini ukubwa mzee, sasa robo brother, robo kawaida mzee.
Yupo klabu bingwa lakini.
Robo kawaida. Bingwa yuko klabu bingwa, lakini ukisema bwana bingwa msimu gani huwezi kujua.